Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatarajia kutenga jumla ya shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya kufanikisha mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Haya yamesemwa Mei 4, 2022 jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Eliamani Sedoyeka wakati akifungua mafunzo elekezi kwa waandishi wa habari mkoa wa Dodoma kuelekea wiki ya ubunifu Tanzania.
Bajeti ya wizara sasa hivi ambayo inaenda kuisha, palikuwa na bilioni 1 kwa ajili ya kuendeleza wabunifu, na hizi hela hizi ziko COSTECH na tayari wako ambao wameshapokea na wako ambao wanaendelea kupokea. Lakini kwa mwaka unaokuja bajeti ya wizara kwenye swala la ubunifu tumetenga bilioni 5.5 kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ya kubuni na kutengeneza, kuendeleza zile bunifu, na ikiwemo pamoja na kujengea uwezo taasisi au wabunifu moja moja.
Pia Profesa Sedoyeka amesema.
Hakuna sheria ambayo inazuia bunifu za namna hiyo, ila sheria zilizoko ni katika kufuata taratibu za kawaida. Kwa mfano umegundua redio au kifaa cha mawimbi ambayo ni mawimbi ya siwaya, wireless. Mawimbi ya siwaya jinsi yanavyorushwa na jinsi yanavyopokelewa, kuna jinsi ambavyo inafanyika kwa njia ambayo ni salama. Usipofuata zile njia salama inaweza kuleta madhara kwa sababu inakuwa na mionzi mbalimbali. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni kwamba utakwenda TCRA na utakwenda na TBS.
Mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Maulilio Kipanyula amefafanua zawadi za washindi katika mwaka huu.
Na mshindi wa kwanza mwaka huu atapewa shilingi milioni 5 kama zawadi, na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3, na watatu atapata shilingi milioni 2. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wote ambao watafika kwenye fainali watapata fursa ya kuendelezwa na COSTECH.
Akizungumza kwa niaba ya waandishi wa habari, Sakina Abdul Masud kutoka Uhuru Media amesema atahakikisha wanashirikiana na wizara katika kutangaza ubunifu hapa nchini.
Mimi naomba nichukue nafasi hii kuahidi wizara kwamba hiki mlichokifanya hakitoishia hewani tu. Mmetuita kutupa mafunzo, tuahidi kwamba tutayatumia mafunzo haya kuweza kufikisha kwa jamii, lakini vile vile waelewe kwanza maana ya ubunifu ni nini. Kwa hiyo hamjapoteza muda wenu bure. Kuna kitu ambacho mtatupa na tutaenda kukifanyia kazi ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa mmoja. Kwa hiyo tunawaahidi kuyafanyia kazi mafunzo haya ambayo mtakayotupa kwa usahihi kabisa. Niwapongeze kwa mara nyingine tena kwa ubunifu wenu ambao mmeanza kuonyesha hapa, na niwaombe ushirikiano ambao mmeanza kutuonyesha, kwa maana tunafanya kazi na wizara nyingi, lakini niseme kwamba Wizara ya Elimu kupitia kitengo cha mawasiliano mmekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika kazi zetu za kila siku.
Hadi sasa takriban ubunifu 200 wameshatambuliwa na serikali kupitia MAKISATU na kuingizwa kwenye kanzi data, ikiwemo ubunifu wa Magnatech ambaye sasa ni mbunifu mbobezi duniani katika usalama wa mitandao. Amefungua ofisi Dubai akiwa na vijana wa Kitanzania 7, huku mashindano ya MAKISATU mwaka huu yakitarajiwa kuanza Mei 15 hadi 20, 2022. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Hussein Mgalafoni